Na kamati ya bunge la kitaifa itakadiria ombi la kubuniwa kwa wadhifa wa waziri mkuu, naibu wake na kiongozi wa upinzani. Ombi hilo lililowasilishwa na Mkenya kwa jina Victor Okur lilizua mjadala mkali bungeni, huku wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wakilipinga ilhali wale wa muungano wa Azimio wakiliunga mkono.
Kwa wadhifa wa waziri mkuu, naibu wake na kiongozi wa upinzani kama jinsi ilivyopendekezwa katika mpango wa maridhiano almaarufu BBI umewasilishwa bungeni. Mwananchi Victor Okur aliwasilisha ombi hilo kwa bunge la kitaifa akihoji kwamba mfumo ulioko kwa sasa ambapo walioshindwa hawana fursa ya kushirikishwa katika serikali unadhuru umoja wa kitaifa.
The petitioner thus prays that this House considers amending the Constitution to introduce the office of Prime Minister, Deputy Prime Minister, and official leader of the opposition in order to address the divisive nature of our national politics.
Wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza wakipuuzilia mbali ombi hilo na kusema kwamba litaongezea serikali mzigo wa ulipaji mishahara. Hata hivyo, wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja walitetea ombi hilo na kuitaka kamati ya bunge itakayoshughulikia swala hilo kutafuta maoni ya Wakenya.
It's not necessarily that when it is saying that we are creating offices that we should create it up to the ground. But I believe the petitioner has a right, because it's enshrined in the Constitution, to petition this parliament for the parliament has the authority to ventilate on the same.
I believe this is a very good amendment, but not now. If it will come around 2025, and it should not also come towards the end, because this altering of the executive, Mr. Speaker, requires a referendum.
These were amicably addressed by the BBI that was fiercely fought by my colleagues across the aisle, a matter that went all the way to the Supreme Court and was torpedoed at that point, Honorable Speaker. Those in power today, Honorable Speaker, and I do not know where that petition is coming from, did indicate that the intent was to create offices for dynasties. And today we are again talking about the same things that ought to have been cured a long time ago, Honorable Speaker.
Ombi hilo litawasilishwa katika kamati maalum ya bunge itakayotoa mwelekeo zaidi.
I hereby commit the petition to the Public Petitions Committee for consideration pursuant to Standing Order number 208A. The committee is required to consider the petition and report its findings to the House and to the petitioner in accordance with Standing Order 2272.
Haya yakijiri, waziri wa habari na mawasiliano nchini Eliud Owalo atafika bungeni kuelezea ni kwa nini wafanyikazi wa shirika la utangazaji nchini KBC waliostaafu hawajapokea marupurupu yao. Mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood kadhalika anataka waziri Owalo kueleza ni kwa nini wizara yake haijatoa kandarasi mpya KBC kwa aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la KBC Naim Bilal.
It is so sad that the MD for KBC, Naim Bilal, who was arbitrarily stopped from working, but until he had to go to court because he was perceived to be on one side of the coalition of the political parties, and because of that, he was not allowed to proceed with his work. And the courts have already ordered that he should go back to work at KBC as an MD, but still the government and the CS should look into it so that he goes back to his work.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.